Na mambo mengi mengine ambayo yalikuwa amenizunguka katika maisha yangu nilikuwa nahesabiwa moja baada ya nyingine. Ndio nimechelewa miaka 500 leo, miaka 500 ya akhira, sio ya duniani hapa ndugu zangu. Wa inna yawman inda rabbikum ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku moja ya akhira ni sawasawa na miaka 1000 hapa duniani. Sasa miaka 500 ya akhira itakuwa ni miaka mingapi hapa duniani ndugu zangu? Mtu anahesabiwa anakwenda kujiingiza kwenye fitna mwenyewe, na alikuwa hana haja ya kwenda kule kwa sababu ilikuwa hawezi. Na Mtume anawaambia maswahaba, leo mkitaka inshallah nitawaelezeni mambo ya uongozi haya. Akawaambia awwaluha malama. Mtu akishachaguliwa tu akakaa juu ya kiti, jambo la kwanza ataanza kulaumiwa. Watu wanaanza kumlaumu sasa. Jamani, huyu bwana alituahidi mambo fulani hata mmoja hajatekeleza. Hatukuelewana hivi, hatukubaliana hivi. Mbona anafanya matendo fulani ambaye sivyo tulivyokuwa tunatarajia kwake yeye? Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu khisamin. Kuna watu ambao utashangaa na mazungumzo yao, utavutika na mazungumzo yao wanapozungumza mbele ya watu. Watatoa ahadi nyingi nyingi na urongo nyingi nyingi, watu watawaamini. Tena anamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo yuko naye ndani ya moyo wake. Anawaambia watu, wallahi mkinichagua mimi nitafanya amri kadha na kadha na kadha na kadha. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema wa huwa aladdu khisamin. Huyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye yeye anajificha nyuma yake, hakuna mgomvi wa Mungu kama yeye. Wa idha tawalla, sasa atakapokaa juu ya kiti sasa anatawala, Saa fil ardhi, unamuona anapita huku na huku, mara yuko huku, mara amesafiri huku, mara unamuona mahali fulani, mara katika maendeleo fulani.